Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapatikana mashariki mwa pwani ya Afrika, eneo la Maziwa Makuu, kwenye bonde la Ufa la Afrika, kusini tu mwa Ikweta. Upande wa kaskazini, Tanzania imepakana na Kenya na Uganda, kusini imepakana na Msumbiji, Malawi na Zambia, wakati magharibi imepakana na Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Rwanda, huku upande wa mashariki Tanzania ikipakana na Bahari ya Hindi. Tanzania ina eneo la kilomita za mraba 947,303 na kuwa katika nafasi ya 13 barani Afrika na nafasi ya 31 duniani kwa ukubwa. Kwa mujibu wa ripoti ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu ya mwaka 2018, Tanzania inakadiriwa kuwa na watu zaidi ya milioni 54. Jiji la Dodoma ndiyo makao makuu ya nchi, ambapo pia ni makao makuu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku jiji la Dar es Salaam likiwa ndiyo kitovu cha biashara. Majiji mengine ya kibiashara ni pamoja na Mwanza, Arusha, Mbeya na Tanga. Tanzania ambayo ilipata uhuru wake kutoka kwa Waingereza tarehe 9 Disemba mwaka 1961 ni miongoni mwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi Zilizo Kusini mwa Afrika, SADC. Tanzania pia ni kati ya nchi waanzilishi wa SADC ambazo zilikuwa mstari wa mbele katika harakati za kupigania uhuru wa nchi za kusini mwa Afrika ambazo kwa wakati huo zilikuwa bado chini ya utawala wa kikoloni. Huwezi kuzungumzia uhuru wa Tanzania ama harakati za ukombozi wa nchi zilizo kusini mwa Afrika au hata kuanzishwa kwa SADC bila kumtaja muasisi wa taifa la Tanzania, baba wa taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye kwa moyo wake wa utu, ubinadamu na umajumui wa Kiafrika alijitoa kwa hali na mali kwa kushirikiana na viongozi wengine kuhakikisha kwamba sio tu Tanzania inakuwa huru, bali pia nchi zote za kusini mwa Afrika nazo zinakuwa huru. Historia iliyotukuka ya Tanzania inaanzia tarehe 26 Aprili 1964 wakati Tanganyika ilipoungana na Zanzibar iliyopata uhuru wake tarehe 12 Januari 1964 baada ya mapinduzi matukufu. Muungano huo wa kipekee ambao umeendelea kuwa tunu ya taifa la Tanzania ulishuhudiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyekuwa rais wa Tanganyika, akiwa ndiye rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Sheikh Abeid Amani Karume aliyekuwa rais wa Zanzibar akiwa makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania imegawanywa katika mikoa 31, kati ya hiyo 26 ipo upande wa Tanzania bara na mitano upande wa Zanzibar. Licha ya Tanzania kuwa na makabila zaidi ya 120, lugha adhimu ya Kiswahili ndiyo lugha ya taifa, huku Kiingereza kikitumika katika baadhi ya matukio rasmi tu. Kwa mujibu wa ripoti ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu ya Tanzania NBS ya mwaka 2018 kuhusu hali ya uchumi, pato la taifa kwa mwaka ni shilingi trilioni 129.4, ambapo sekta za kilimo, misitu na uvuvi zinachangia asilimia 28.2, viwanda na ujenzi asilimia 26.8, sekta ya huduma asilimia 37.0 na kodi kwenye bidhaa mbalimbali imechangia asilimia 7.9 ya pato la taifa. Sekta nyingine muhimu ni utalii, madini, mafuta na gesi. Mazao ya kimkakati nchini Tanzania ni pamoja na kahawa, chai, pamba, korosho, tumbaku na chikichi. Nchi hii pia ina utajiri wa madini aina tofauti tofauti ikiwemo almasi, dhahabu, rubi na tanzanite ambayo haipatikani katika nchi nyingine yoyote zaidi ya Tanzania kutokana na mageuzi makubwa yaliyofanywa na serikali ikiwemo mabadiliko ya sheria ya madini. Sekta ya viwanda nayo inakuwa kwa kasi huku kukiwa na mwamko mkubwa wa wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kuwekeza katika sekta hiyo. Tanzania ina vivutio vingi vya utalii ikiwemo mlima Kilimanjaro ambao ndio mlima mrefu kuliko yote barani Afrika ukiwa na urefu wa meta 5895 ikiwa sawa na futi 19,340. Mlima huu ambao unapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro kaskazini mwa Tanzania umekuwa kivutio kikubwa cha watalii nchini Tanzania. Hifadhi za taifa zenye mandhari nzuri na ya aina yake nazo ni kivutio kingine cha watalii nchini Tanzania. Hifadhi hizo ni pamoja na Ruaha ambayo ni kubwa kuliko zote nchini, Mikumi, Manyara, Tarangire, Saadani, Katavi, Gombe, Mahale, Ngorongoro, Mkomazi na Serengeti ambayo ni moja ya maajabu ya dunia kutokana na tendo la uhamaji wa nyumbu zaidi ya milioni 1 kutoka kusini hadi kaskazini na kurudi, kitendo ambacho hufanyika mara moja tu kwa mwaka. Heshima, upendo, utu, upole, uvumilivu na ukarimu ndio mfumo wa maisha wa Tanzania ambao umekuwa ukiwatambulisha duniani. Tanzania imekuwa ikidumisha mila na desturi kupitia makabila yake mbalimbali, ikiwa na utajiri mkubwa wa ngoma za asili zikiwa na vionjo na uchezaji wa aina tofauti. Dr. John Pombe Magufuli, ambaye aliingia madarakani mwezi Novemba mwaka 2015, ndiye rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Magufuli, ambaye ni rais wa tano wa Tanzania, ndiye mwenyekiti mtarajiwa wa SADC.